Kwa hiyo nikuombeni mama zangu, leo wenzetu wametutayarishia fursa hii, tuitumie vizuri na tutatoka kweli, kwa sababu soko linaelekea kuwepo kwa sasa hivi. Mwenyezi Mungu akipenda, serikali sasa hivi imeanza katika jitihada zake za uwekezaji. Tunaona kuna kunajengwa barabara katika eneo hili, kuna fursa mbalimbali zitatokea. Nadhani huko iwe ni sehemu ya soko tutakapoanza uwekezaji, wanawake wajane wa Micheweni iwe ni wa kwanza kupeleka bidhaa huko viwandani, kutahitajika sabuni. Sasa hivi kuna kutengeneza sabuni, kuna kutengeneza vitenge ama mabatiki ama na vitu vingine, na fanicha mbalimbali za kukaza mikono, mikeka, mikoba na mambo mengine yatahitajika. Sasa niwaombe hii fursa tuitumie.
Hata na mimi ni mjane, kwa hiyo tunajua jinsi gani wanawake wanapopitia haya machungu. Ninajua jinsi gani ninavyoona ni mtihani mnaoachiwa watoto na wapendwa wetu tulioachana nao. Tuombe sana serikali kupitia Wizara ya Ustawi wa Jamii, Wanawake na Watoto wabebe jukumu la kuwawajibisha wanawake wanaume ambao hawajali watoto wao. Hili ni tatizo. Mwanamke unaachika na watoto ukiwa na watoto 7 8, lakini mwanamume hapiti hata kutoa muhogo nyumbani, hatoi hata mwisho wa mwezi. Mfano anafanya kazi kumpa mjane na mama watoto yule, kumsaidia watoto, anakuachia mzigo mjane peke yake. Kuna sheria zipo ambazo zinamwajibisha mwanamume ambaye hashughulikii watoto. Tuombe sana serikali kupitia wizara hii, tena tuombe kweli kweli, maana wanawake wajane wanapata tabu wanapoachika na waume zao.
Mama wajane, tuna imani kubwa kwamba endapo mtayatumia kama inavyotakiwa basi mtafaidika nayo. Lakini cha pili nitumie fursa hii ya dakika chache tu ambazo nimezipata kuongea na nyinyi kuwapongeza wajane wa wilaya ya Micheweni. Kwa kweli katika hili jipigieni makofi. Ukweli ni kwamba nyinyi ni miongoni mwa wilaya ambazo mnajitahidi sana sana sana.
Kujitafutia uchumi na kuingia kwenye soko. Sasa naomba tuthamini sana hii nafasi. Nafikiri katika wilaya nzima tuko watu 3158. Lakini tuliobahatika ni sisi wachache, na hao wengine walikuwa wakihitaji hii fursa, lakini nafasi haitoshi. Nafasi ilikuwa ni wa watu hawa ambao mmeitwa hapa.
Juma Ali Salum, natokea vitongoji wilaya Chake Chake. Ndio yapata mimi nimeyapata mafunzo haya kama nitakuwa mwalimu kwa wenzangu kwa wilaya Chake Chake. Pokea vizuri kwa sababu mwanzo nilikuwa sifahamu, lakini sasa hivi nimepata mafunzo na idea kidogo ya kufanya jambo.